Mzee wa kunyoosha. Slogan yetu ni ile ile, mashabiki zangu, watu mnaonifuatilia, mnifollow, mnilike, au sio? Comment nasoma, mi comment zote nasoma na najibu. Umeshaona eh? Mnanipata katika social media zote, yani manake Mzee wa Kunyoosha. Ukija Facebook unanipata Mzee wa Kunyoosha, ukija YouTube unanipata Mzee wa Kunyoosha, TikTok unanipata Mzee wa Kunyoosha, Instagram Mzee wa Kunyoosha. Umo mote napatikanika. Utaratibu wetu ni ule ule. Nimefurahi sana, nimefurahi, nimeona followers wanaendelea kuongezeka, ni kitu kizuri sana mashabiki zangu mnachokifanya. Na mimi nafurahi na naendelea manake kupambana kutoa habari mbalimbali. Leo hii tuzungumzie swala la Feisal. Chanzo kabisa cha kuaminika kabisa cha ndani kabisa, ni cha ndani kabisa. Cha ndani inasemekana manake Feisal mpaka dakika hii ili kutua pale, yani kurudi nyumbani, yani kama asilimia 80 imefikia asilimia 80. Muda wote na saa yote Feisal anatambulishwa na Young African, kwa sababu kwa chanzo hiko kimeniambia kuwa manake saizi mvutano uliokuwepo Azam wana mahitaji nao, hasa kocha amesema bwana huyu mtu kwa sasa hivi asiondoke. Na Yanga, na katika mkataba Feisal kuna kipengele ambacho kimewekwa, manake anaweza manake kuvunja mkataba yeye kama yeye, na bosi GSM Ghalib Said, au sio? Amecheka bosi. Bosi kasema hii show ya Feisal mimi niachieni mimi. Mimi naimaliza. Natoa kibunda kinachotakiwa chochote kile Azam anachotaka ili tuvunje mkataba aje watumikie wanajangwani. Hiyo ni taarifa ambayo ya ndani ndani kabisa, ambayo ya ndani kabisa ya kuchimbua ni ndani kabisa. Iko hivyo maana yake. Kwa hiyo muda wote na saa yoyote Feisal anarudi nyumbani. Kama itatokea manake itashindikanika sasa hivi kwa wakati huu katika dirisha hili, lakini dirisha dogo manake ni uhakika, kwa sababu mpaka hapo atakuwa amebakiza manake miezi 6 na mkataba na Azam. Kwa sasa hivi tayari ana mkataba manake wa mwaka mmoja, manake huu msimu huu 26 27 anaenda kumalizia mkataba wake. Kwa hiyo kuna dirisha dogo manake Januari, kama ikishindikanika kwenye dirisha hili, basi Januari ni uhakika Feisal anakuja kuivaa pale jezi yake namba 6. Sio shona. Tukizungumzia masuala ya usajili wa Yanga saizi, naona kama Yanga kuna kitu ambacho wanachokitafuta. Kuna kitu wanachokitafuta. Yanga kuna kitu wanakitafuta kabisa, dhahiri shahiri kabisa, kuna kitu wanakitafuta kabisa, kwa sababu huu usajili sio wa ligi. Sio ya ligi ya hapa NBC kabisa. Huu usajili wanaofanya kwa ligi ya hapa watawaonea watu kweli kabisa. Mimi nawaambia kabisa ni kweli kabisa. Usajili huu unaofanywa na Yanga na GSM, usajili sio wa ligi. Ligi ya hapa ndani kiuhalisia kabisa, manake tunaenda kuionea. Ule usajili ucheze na nani Fountain Gate. Usajili ule kweli ndio unacheza na nani, na Singida sijui au Namungo au Coast, hata Simba mwenyewe. Hiyo tarehe 12 anatakiwa manake atulie kweli kweli. Akifanya masiara ile zile tano zile zamu ile zinaweza kurudi akifanya masiara manake, kwa sababu usajili wa sasa hivi uko ni very very very, yani very good kabisa, yani umekwenda shule kweli. Sasa pale maplayer ndio nimeanza kuona maplayer, sio ushaelewa hapo ndugu zangu, maplayer nimeanza kuwaona sasa. Mtu kama Peter Shalulile anakuja katika klabu kama ya Yanga ni kitu kikubwa sana. Mchezaji mkubwa mwenye profile kubwa kabisa Afrika, hakuna nani asomjua Peter. Kule Mamelodi kashafanya mabalaa makubwa yule mtu. Afu eti leo hii mtu anakwambia eti yule mzee. Mzee, kuna mtu kacheza mpaka na miaka 40 na ngapi huko, 45 huko, unasema mzee. Mzee. Mzee mtu kama anajitunza. Hapa alikuwa kuna Erasto Nyoni hapa. Mpaka anaamua kutandika daruga. Alikuwa na miaka mingapi? Na leo msiamu, anajua tu. Yaani anajua tu siku zote, asije akakudanganya mtu, anajua tu. Yule ni mchezaji mzuri, umri miaka 32, yule bado tena ana miaka kama 7 mbele ya kucheza mpira.
Yaani yule pale yule kwa hapa Yanga hapa ana uwezo kukaa tena misimu hiyo miwili tena, hii sikapewa miwili miwili tena mingine anachukua yule kwa hapo kwa ligi yetu ya Tanzania hapa. Na ukileta masiara unaweza kashangaa Yanga tena unaweza kumuuza kwa bei mbaya, kwa sababu anaweza kafanya balaa kubwa sana hata katika michuano ya kimataifa. Kafanya balaa kubwa. Yule jamaa goli analijua. Hapa Tanzania hatuna striker ambao manake anaomfikia hata robo, na sio Tanzania tu, hata Afrika nzima hii. Nani anaweza kutupia? Yaani yule mwamba awe fiti kalifiti kabisa. Wewe Peter awe fiti kalifiti kabisa. Nani anamfikia kwa kutupia magoli? Kwa hiyo mimi nimefurahishwa kusema za kweli na usajili ambao wanaofanya viongozi wetu wa Yanga akiwepo na mdhamini wetu GSM, wanafanya kitu kikubwa sana. Yaani huu sasa ndio ukubwa. Ukisikia ukubwa wa timu ndio ukubwa wa timu. Kalete watu. Alafu ukija sasa kuna engo nyingine kibiashara, manake Yanga tayari manake saizi ishajiuza sana. Kwa sababu saizi hapa vyombo vya habari manake Afrika nzima na dunia nzima manake inazungumzia tu mchezaji mkubwa kama yule Peter Shalulile kuja manake katika klabu ya Yanga. Tayari manake Yanga kibusiness saizi wameshapiga hatua kubwa sana manake. Yaani kimarket saizi Yanga iko juu sana. Kwa hiyo kuna faida ni manake usajili wake Peter Shalulile. Kuna faida kubwa sana kwa wananchi. Yaani hiyo ni engo ambayo manake ya kwanza. Bado manake hajatupa madini yake manake kuanza kutupia magoli. Kwa hiyo ndugu zangu, nimeona tu niwape habari hiyo. Nashukuru sana, asanteni sana.